Taifa letu. Mimi nawashukuru nyinyi katika mashinani, sehemu zote za taifa letu la Kenya, mlijitokeza na mkasema wazi wazi, wananchi wao wakasema wazi wazi ya kwamba haya ndio mambo tunataka yatatuliwe, ndio tuweze kuwa na usalama, ndio tuweze kama taifa tuendeshe mambo ambayo yanatuhusu ya maendeleo, ya masomo, ya kilimo na sehemu zile zingine zote ambazo tunataka kushughulika nayo. Hayawezi kwenda mbele kama hatuna usalama wa kutosha. Mimi nashukuru tumewasikiza kwa makini, na leo tutakubaliana vile tutasonga mbele pamoja. Kwa hivyo karibuni sana. Lakini najua mmekuwa mkitamani sana kupatana na mimi, si ndio? Na hata mimi nilikuwa natamani sana kupatana na nyinyi. Hata mimi niko na maneno. Msione ati nyinyi peke yenu ndio mko na maneno. Hata mimi niko na maneno, si ndio? Yes. Na mi najua kuna maneno muhimu nyinyi mmekujia, si ndio? Maneno mlioeleza katika majukwaa mbalimbali, waziri na kundi lake wamepiga msasa, tumeketi chini na wao, tumekubaliana hii tutaenda namna hii, hii tutaenda namna hii, na hiyo nitawatangazia hapa. Lakini sasa kabla sijafika hapo, kabla sijafika hapo, mimi ndio niko na maneno kwanza. Si ndio? Kwa sababu nimesema nyinyi ni officers wa serikali, nyinyi ni viongozi na nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? So kabla sijakuja kwa officers wa serikali, mimi nataka kuwaongelesha kama viongozi na kama wananchi, si ndio? Yes, because we have a country called Kenya. Tunaelewana? Na sisi ndio wenye hapa, you know? Kwani chief si mwananchi? Si anapiga kura? Si anatafuta kipande? Si anatafuta kazi? Si anashughulika na biashara? Mambo ingine yote. So, na ako na watoto. Na watoto wanataka wasomeshwe. Ama? Na pia nyinyi ni viongozi. So, na nyinyi ni wapigaji kura. Mlituchagua. Hakuna kiongozi amepita bila kuchaguliwa. Si mmetuchagua? Sasa kuna kazi nyinyi mlinipatia ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Si ndio? Na hiyo kazi mimi nataka niwazungumzie kama viongozi na kama wananchi. Kwa sababu mtu akipatiwa kazi lazima awajibike.